Nye kama Yanga ndio mnaongoza hii kampeni ya hawa kujiuzulu, hawa tuliowataja. Lakini je, mna support ya hizi timu zingine ama nyie mnaona mnajitosheleza nyie kama nyie katika kutaka hawa kujiuzulu? Je, ni sawa bila kupata support ya hizi timu zingine kwenye ligi?
Mimi labda kitu kimoja ndio mwandishi wa habari mimi nikwambie. Tunapozungumzia mpira wa Tanzania, vilabu vikubwa hapa ni Yanga na Simba. Hivi vilabu vingine vinaonewa sana, lakini sauti ya kusema wanakuwa hawana. Mfano nitakutolea hii Mtibwa, kuna kipindi walishachukuaga ubingwa CRDB. Ila yao ilikuwa shida kupata. Ilikuwa shida kupata, walilalamika, waliandika barua kumi kumi zinakwenda pale TFF. Wanaambiwa subiri mtawajibu, subiri mtapata. Lakini mwisho wa siku sasa, sawa bwana, wakawa wamekaa kimya. Nafikiri kipindi kile msemaji wao alikuwa Masaubwile. Aliongea sana Masaubwile mpaka akaamua kuinua mikono akasema, haya bwana, wakiamua kutupa watupe, wakiamua kutudhulumu watudhulumu. Lakini kwa timu kama Yanga inabeba sauti za vilabu vingine, kwa sababu meno ya kuongea vilabu vingine wanakuwa hawana. Hasa kama timu inasafiri kutoka Lindi kuja Dar es Salaam kwa Costa, leo utaongea nini TFF usikilizwe? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Yanga inafikia kipindi, ndio maana naambiwa Yanga ni timu ya wananchi, inabeba mawazo ya timu zingine zote kuwasemea wao, ili linawauma hivi vilabu vingine. Mfano wao tumeona tu Pamba hapa wameonewa, Tabora walionewa, Singida wameonewa, lakini wanashindwa kuongea. Lakini kwa uonevu ule ule wakifanywa Yanga, ndio maana mpaka sasa hivi Yanga tumesimama katika msimamo. Hatuchezi dabi, hatuchezi sisi fainali ya CRDB Federation kwa sababu za msingi tunazokuwa tunazieleza. Kwa hiyo haya mawazo tunayoyazungumza si Yanga ya kujaribu kuongea na TFF na bodi ya ligi, tunazivisemea na vilabu vingine ambavyo havina nguvu ya kuongea ndani ya bodi ya ligi na ndani ya TFF. Nafikiri kwa mfano ingekuwa hii dabi, hii ingekuwa hii mechi ya Simba labda na Pamba, ingekuwa labda hii mechi ya Simba labda na Namungo, Namungo angegoma kucheza? Asingesubutu kugoma kucheza, Pamba asingegoma kucheza na Simba. Lakini kwa sababu Yanga ina watu ambao wamekwenda shule, Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ina wanachama karibuni milioni 45 katika hii nchi, ina mashabiki wengi na wapenzi wengi. Kwa hiyo inaposimama katika msimamo wake, ujue tumebeba mawazo ya 70% ya Watanzania, tumebeba 60% ya vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu mpaka Champion League.
Sawa sawa. Ikatokea tena sintofahamu kwamba Yanga wanadai kwamba misimu mitatu hawajapokea pesa za ubingwa huu wa CRDB. Lakini TFF wanasema walikuwa wanazikata hizo pesa juu kwa juu. Leo asubuhi ilibidi wakae kikao cha kupitia hayo mahesabu, lakini Yanga walipeleka barua yao pale.